Mafundi nyie mnaongoza. Katika majimbo yameshikamana nyie mnaongoza. Na jimbo ambalo wagombea wote walioshiriki kura za maoni wako hapa ni hili hapa nimeshuhudia. Lakini kipekee sana namshukuru mbunge wenu wa zamani Dr. Charles Kimei, ambaye kila tukimfuatilia tunakuta yuko anatafuta kura za Enock, anatafuta kura za CCM. Makofi mengi sana kwake. Dr. Kimei, tunakushukuru sana kwa uaminifu wako kwa chama chetu, lakini pia tunakushukuru kwa kazi ulizofanya kwa chama chetu katika jimbo hili. Baada ya hayo sasa namleta kwenu, au nisimlete? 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 Nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Namleta kwenu mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Koola. Karibu. Koola oye! Koola oye! Koola oye! Mtamchagua? Mtamchagua? Basi kwa heshima kubwa tunawaombeni apate kura zote za ndio, kura zote. Na sisi Chama cha Mapinduzi tuna uhakika atawawakilisha vizuri. Basi namkabidhi naye aongee kwa dakika chache. Karibu.
Naomba nitumie dakika fupi tu kueleza baadhi ya vitu wananchi waliomba niviseme mbele yako. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wa rais, mgombea mwenza, samahani. Kuna swala la barabara, Mheshimiwa mgombea mwenza. Kuna barabara zetu tatu kuu sana, Mheshimiwa mgombea mwenza, naomba uzipokee na naamini zinaweza zikafanyika kwa viwango vya lami. Mheshimiwa mgombea mwenza, barabara ya kwanza ni barabara ya Chekereni Kae Mabogini. Wanakae oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, hii barabara imezungumzwa muda mrefu na viongozi, lakini viongozi wangu na wananchi wangu, na niamini ipo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, mtupe imani yenu, tutaenda kutekeleza. Mheshimiwa mgombea mwenza, kuna barabara ya pili ya Pofo Mandaka Kilema. Mheshimiwa mgombea mwenza, hii barabara ni kuu sana na imekuwa ikizungumzwa na viongozi mbalimbali, tunaomba muichukue. Ya tatu, Mheshimiwa mgombea mwenza, ni barabara yetu ya Uchira Kisomati Kolile. Mheshimiwa mgombea mwenza, jambo la pili ni swala la maji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameleta hela nyingi sana kwenye miradi yetu ya maji na kuna miradi inaendelea. Lakini bado Mheshimiwa mgombea mwenza, kuna baadhi ya changamoto ukanda wa juu kwenye miradi ambayo bado imesuasua. Tunaamini ndugu wananchi, mkitukopesha imani yenu tena ndani ya hii miaka 5, tunaenda kutatua kero za maji ili tupate maji safi na salama kama mgombea mwenza alivyokuwa amezungumza. Mama Samia oye!